Maandamano ya kizazi cha Gen Z ya leo maarufu 88 yalionekana kukosa makali katika baadhi ya maeneo jijini Nairobi. Mitaa mingi Nairobi ilishuhudia utulivu huku vizuizi vikiwekwa na maafisa wa usalama kwenye barabara tofauti za kutoka na kuingia jijini Nairobi.
Shika sasa. Ukipata bite kadhaa zao itakuwa.
Huku hali ya mshike mshike ikitawala katikati ya jiji la Nairobi Alhamisi, wakati polisi walipokabiliana na waandamanaji. Maandamano ya 8-8 ya kizazi cha Gen Z ya kupinga serikali yalionekana kukosa makali katika maeneo mbalimbali jijini. Kwa mfano, katika mtaa wa Kangemi ulio kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea sehemu tofauti magharibi mwa Kenya, polisi walikuwa ange kukabiliana na yeyote ambaye alikuwa na azma ya kufika jijini ili kuandamana. Waliweka vizuizi katika sehemu hii huku shughuli za usafiri katika barabara hiyo zikiwa chache mno.
Hii kazi ndio inatuliza, ndio inafanya kila kitu kwetu. So definitely kwa leo tumeenda hasara kubwa sana.
Wametufungia barabara, ona sisi ni wana magari, tunaendesha barabara magari, lakini tunakaa tukipigwa mawe, barabara zimefungwa.
Na katika mtaa wa Githurai ndivyo hali ilivyokuwa. Polisi walikita kambi hapa kuhakikisha kwamba utulivu unadumishwa.
We have the right to movement. We have, kama tunaenda kuprotest, we have the right to peacefully protest. Polisi kazi yao tu wanafaa kutupatia security kama tuko maandamano, watu nini, watu protect kama kuna goons, watu protect.
I'm quite impressive that Kenyans today of goodwill, most of them have just maintained law and order, and we have a peaceful environment to enable business now. So let's resume normal and we do business. That is why we are around to tell Kenyans that we resume normal.
Kando na jinsi hali imekuwa katika misururu ya maandamano ya hapo awali, maandamano ya Alhamisi maarufu 8-8 yalionekana kukosa makali. Hali kadhalika katika mtaa wa Pipeline ni kama wakazi waliamua kutoandamana au hata kuvurugwa na kijibaridi kikali ambacho kimeshuhudiwa siku nzima jijini. Wafanyabiashara waliendelea na shughuli zao za kawaida huku hali ya utulivu ikidumu mtaani humo. Gloria Milimu, KTN.
Kwingineko, bunge la kaunti ya Meru kwa mara ya tatu limeidhinisha hoja